Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Wacha tuendelee. Hatimaye wafanyi biashara kaunti ya Nyeri wameruhusiwa kuingia kwenye soko la kisasa la Chaka licha ya baadhi yao kulalamikia kukosa nafasi za kuuzia bidhaa zao. Wakazi hao wamesema kuwa licha ya kuchuma juani kwa muda mrefu wakingoja kukamilika kwa soko hilo, wamekosa nafasi, huku wakililia kamati ambayo iliyogawa nafasi hizo kuangazia lalama zao, huku mwenyekiti wa soko hilo akisema wamo mbioni kutafuta ama kutatua tatizo hilo.
Ujenzi wa soko la Chaka hatimaye umekamilika. Wachuuzi sasa wameruhusiwa kuingia kwenye soko hili kuendeleza biashara zao. Licha ya kuwa kuna wale waliofanikiwa kupata nafasi ndani ya soko lenyewe, kuna baadhi ya wachuuzi ambao wanalalamika kukosa nafasi.
Mimi ni kukodishwa, nimekodishwa na juu container ziliambiwa hazitaingia. Sasa sisi tutaenda wapi kama wenye huwa wanauzia huko? Juu soko imeondoka, tutakuwa tunauzia akina nani? Juu tulikuwa tunategemea watu wa soko, alafu container zikaambiwa hazitaingia. Sasa tutafanya nini na tuko na watoto tunataka kutafutia?
Baadhi ya waliopata nafasi hizo, hata hivyo, wameikashifu kamati iliyogawanya nafasi hizo kwa kutofuata mwongozo uliotolewa, huku wakieleza kuwa bidhaa zao tayari zimeanza kuharibika.
Na ombi langu ni huku kwa hii soko mpya, tunaomba mahali juu tunatoanga vitu kwa shamba, tunaomba mahali pa kuuzia kama sisi wale watu wanatoanga vitu kwa shamba.
Vitu yenye tunauza huku ni matunda, na matunda unajua ni perishable things. Kwa hivyo kama hakuna customers, imeanza kuoza. Sasa tunashindwa tutafanya nini na tutaenda wapi? Hapa ni kuisha, tunaisha.
Sasa tulikuwa tunaomba serikali tusaidie, itutolee huku tufikiwe huko chini, ndio tupate angalau kitu. Juu hakuna kitu tumepata tangu juzi.
Hata hivyo, mwenyekiti wa soko hili Benjamin Kamanja ameeleza kuwa viongozi wa soko hili hawakuhusishwa wakati wa shughuli hiyo, hivyo kuacha nje wafanyabiashara halali waliofaa kunufaika na soko hili.
Wakati tulikuwa tunahama huko juu mahali station imejengwa, serikali haikukuja kupanga watu. Sisi ndio tulipanga na tuliwapanga na hakukuwa malalamishi hata moja. Juu tulikuwa na wao moja kwa moja. Sisi ndio tunawajua, tunajua huyu anauza hivi, huyu anafanyanga hivi. Kuna mtu anakujaga once per week na amewekwa katikati ya mtu anafanyanga biashara kila siku. Ukienda hapo utakuta wamama wengine wanalia, wanalia kabisa kama watoto kwa sababu maisha yake imeguswa.
Soko hilo lililogharimu shilingi bilioni 1 lina benki ndani yake, eneo la uundaji bidhaa mbalimbali, huku likiwanufaisha wafanyabiashara zaidi ya 2000.
Na huku utekelezaji wa ule mtaala wa elimu ya umilisi maarufu kama CBC ukiwa umeingia gredi ya 5, kauli mbalimbali zimezidi kutolewa, huku baadhi ya wadau wakidai mtaala huo una gharama ya juu kwa wazazi na walezi. Hata hivyo, walimu wameshauri wazazi kuendelea kushirikiana nao kwa kufuatilia kikamilifu masomo ya watoto wao ili kubaini na kutambua uwezo na udhaifu wao.
Huku serikali na walimu wakiendelea kusifia hatua zilizopigwa katika utekelezaji wa mtaala wa CBC, kumekuwepo na madai kwamba mfumo huo wa elimu una gharama kubwa. Na licha ya walimu kukiri kwamba chini ya CBC watoto wanasoma masomo mengi kuliko hapo awali, wameshikilia kwamba mtaala wa CBC unayo manufaa zaidi katika kutambua mapema na kukuza talanta za watoto.
Na tunaendelea kufanya juhudi zetu zote ili tuhakikishe wanafunzi wetu tumewafikisha viwango wanavyofaa kufika. Sasa kwenye huu mtaala wa umilisi tumejipata na masomo mengi na wanafunzi wetu pia tumewashirikisha kwa mambo kadha wa kadha ambayo yatawasaidia maishani.
Elimu ya teknolojia na mawasiliano, uwezo wa kuwaza na kupambanua kwa kina, uraia na uzalendo, ubunifu na mawazo endelevu ni miongoni mwa nguzo na maudhui ya mtaala wa CBC.
Watoto wetu wamepata msingi bora na tunaona talent za watoto zikionekana kulingana na yale masomo wanapata katika CBC.
We've had a very smooth transition with our learners. The most of them that started from grade 1 coming up to grade 5 right now, they are really doing it good and we are very happy.
Na ili kuafikia malengo hayo, walimu na wakuu wa shule wanasema ushirikiano baina ya wazazi, walimu na wanafunzi ni muhimu.
Ningependa kushukuru wazazi kwa sababu ya ushirikiano ambao tumekuwa nao, ushirikiano mzuri ambao unahitajika na CBC ili tuweze kuendelea vizuri. Tunawashukuru kwa sababu wametusupport na hii imefanya shule ya Brilliance iweze kuendelea mpaka mahali tumefikia. Tunawashukuru.
On the same, we want to thank our teachers. We ensured that most of our teachers, actually all of the teachers, attended the CBC trainings within Kajiado and even Nairobi, so that they could be fully equipped about the CBC.
Kauli hizi zinatolewa siku chache tu baada ya ripoti ya tathmini ya utekelezaji wa mtaala wa CBC kutolewa chini ya mpango wa Tusome iliyoangazia matumizi ya lugha ya Kiingereza na Kiswahili katika kufunza CBC. Utafiti huo uliendeshwa kupitia ufadhili wa shirika la USAID kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu.
Baada ya kutazama hiyo video.
Na waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amesema kwamba serikali inaendelea kufanya upelelezi wa maeneo ambayo yanayokisiwa kwamba yatakuwa na utovu wa nidhamu kabla na wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Matiang'i aliyehudhuria mkutano wa 64 wa baraza la makanisa nchini NCK aliwarai vijana kutotumiwa vibaya na wanasiasa kuanzisha ghasia. Haya yanajiri ikiwa imesalia takriban miezi 11 tu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Remember, we started with a young person,
Because you are a professor, we chose to give you
their great talents,
Bishop.
this conference. And he reminded us, great man of God, I learned the election and the fear.
We have mapped out the country. Secondly, we have looked at areas where we could have challenges, and we have already embedded groups that are collecting data on a day-to-day basis so that we can monitor activities as they go along. We don't want to be caught sleeping. We want to make sure that our early warning systems are working, and we'll collect data in good time and act in good time. Where you have meetings organized by NCCK for you, we need to make sure, Mr. Fab will make sure our county commissioners are there. They work with these young people to preach peace across the country, to talk to their fellow young people, to avoid being misused and to belong to gangs, to avoid being abused by political leaders.
Mtazamaji, hivi sasa tuvuke hadi katika nchi jirani ya Tanzania ambako pale jana mtu mmoja ambaye alikuwa amejihami kwa bunduki aina ya AK47 siku hiyo aliweza kuuawa na askari watatu wa jeshi la polisi la Tanzania na mlinzi mmoja wa kibinafsi jirani na mlango wa ubalozi wa Ufaransa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Kabla ya mwanamume huyo kuuawa kwa risasi na askari wa Tanzania, ni tukio ambalo limezua taharuki miongoni mwa Watanzania, huku jeshi la polisi la nchi hiyo likiahidi kutoa taarifa zaidi za mauaji ama muuaji huyo na malengo yake baada ya kukamilika kwa uchunguzi wa tukio hilo. Kufikia jana jioni, tayari kulikuwa na watu ambao wamezuiliwa, huku nyumba yake ikiwekwa chini ya ulinzi wa maafisa wa polisi na kufungwa. Mwanahabari mwenzangu wa Tanzania Rajab Hassan anaarifu kwa kina kuhusu tukio hilo akiwa jijini Dar es Salaam.
Eneo la barabara inayoelekea katikati mwa jiji la Dar es Salaam nje ya ubalozi wa Ufaransa mchana wa Agasti 25, 2021 liligeuka uwanja wa vita. Mwanaume huyu aliyejihami kwa bunduki aina ya AK47 huku akinadi Allahu Akbar alipowafyatulia risasi na kuwaua askari watatu wa jeshi la polisi Tanzania waliokuwa doria katika eneo hili na mlinzi mmoja wa kampuni ya ulinzi ya kibinafsi kabla mlenga shabaha aliyejificha kufyatua risasi iliyomaliza uhai wa mwanaume huyo. Jeshi la polisi Tanzania linathibitisha tukio hilo la mauaji.
Katika tukio hilo basi tumepoteza askari wetu watatu, lakini kuna mtumishi wa kampuni ya ulinzi wa SJ naye pia amepoteza maisha. Lakini pia tuna watu sita ambao ni majeruhi wanaendelea matibabu katika hospitali yetu kuu ya Muhimbili. Taarifa zaidi utaendelea kupeana kwa jinsi muda unavyokwenda. Hiyo ndio hali halisi ilivyokuwa.
Taarifa zisizo rasmi zinamtaja mwanaume huyo kuwa Hamza Hassan Mohamed mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa jijini hapa Dar es Salaam, ingawa taarifa za jeshi la polisi Tanzania bado hazijaweka bayana maelezo ya kina ya mwanaume huyo na iwapo ni tukio la kigaidi au la.
Sisi tunasema huyu ni mhalifu. Uchunguzi ndio utakaobaini ni raia au si raia, na kama ni raia jina lake ni nani na anaishi wapi, na kama anaishi wapi lengo lilikuwa ni nini, na je ana wenzake wanaoshirikiana naye kwenye haya. Haya yote yatakuwa revealed kwenye upelelezi.
Majibizano ya risasi yamefanyika nje ya ubalozi wa Ufaransa kwa ushahidi wa mashahidi. Mwanaume huyo mwenye silaha hakuwalenga raia waliokuwepo katika eneo hilo, na mtutu wake uliwalenga askari wa eneo hilo, kitendo kinachowapa kihoro wa Tanzania.
Sio matukio mazuri, sio matukio ambayo yanafurahisha Tanzania yetu, haiko katika maadili kama haya. Kwa sisi wa Tanzania tunashangaa na tunasikitika kwa asilimia nyingi sana.
Hali ya usalama imerejea katika eneo hili na watu wameendelea na shughuli zao, ingawa hadi sasa ifahamike mwanaume huyo alikusudia nini na iwapo ni mwanakundi wa makundi ya kigaidi au vinginevyo. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na tukirejea hapa nchini, kundi la wasomi, wafanyi biashara na wanafunzi katika kaunti ya Tharaka Nithi wamejitokeza na kushtumu vikali hatua ya tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kumwalika naibu chancellor wa chuo hicho ama chuo kikuu cha Chuka Profesa Erastus Njoka kujibu maswali kuhusu uhalali wa stakabadhi zake. Wanadai kuwa ni wanasiasa wa kaunti hiyo ambao wanaompaka tope Njoka. Njoka alifika mbele ya EAC mjini Isiolo hapo jana.
You know, politics is an interesting game. You normally hit below the belt. And any politicians, in anything in politics, someone can bring anything to further his, or to destroy another one.
We as professionals, we are not happy at all. And if the papers have been checked and the bond responsible have approved that professor used the correct papers, let other politics be assigned. Let's do clear politics. Let the institution remain. Those who are trying to bring some politics in the institution should be stopped.
Professor is an hero and he deserves respect. Heshimu Professor, heshimu Comrades, heshimu Tharaka Nithi University. If Professor is a political threat, be prepared to lose. As comrades, tumeamua, we will remain till the last vote that will be counted of Professor.
Chuka University has been like a business niche even to the women at large around Chuka and even the business people around Chuka University. And so by the virtue of the name of Chuka University being tarnished, it is going to bring a very big repercussion to families because they are mama mbogas, many people who have businesses around Chuka.
Nao viongozi wa makanisa humu nchini wamewaonya baadhi ya wanasiasa ambao wanaotumia madhabahu kutoa cheche za chuki kukoma. Viongozi hao wakiwemo maaskofu wa makanisa mbalimbali wamesema makanisa ni mahali patakatifu na hatokubali kabisa yatumike kama uwanja wa matusi na baadhi ya wanasiasa kuwachafulia wenzao majina. Vilevile viongozi hao pia wameridhishwa na matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta pale alipotangaza kuwa chanjo ya korona haitakuwa lazima kwa raia bali itakuwa ni hiari kwao.
The church will continue to push through legislation, the lifting of the illegal moratorium bearing registration of religious bodies, including churches. The remedy is to have independent registrar of religious organization. We are in that season when politicians are pressing for public space at the holy altar in churches to drum up support for the upcoming general election. While we accept and allow politicians to seek blessings in churches, we discourage and condemn those who hijack the altars to do politics, abuse their opponents, and utter words of hate and division.
The mandatory vaccination is not right. We are against forced vaccination. No one should be forced to take up the jab. Let the population be educated and the people will decide for themselves.
Na mtazamaji, basi kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Taarifa zaidi itakuwa ni kwenye KTN Leo, ambapo tutakuwa na taarifa kuu za siku hii ya leo. Kifuatacho kwenye muda usiokuwa mrefu ni kipindi cha Zilizala Viwanjani, kiangazia michezo na matokeo mbalimbali katika viwanja hapa nchini na vile vile kimataifa. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kwa kutazama, endelea kuwa nasi.